Wizara imejipanga katika mambo tofauti. Kwanza, tuna mkakati madhubuti wa mageuzi ya sekta ya kilimo ambao mkakati huu sasa umewainvolve vijana pamoja na wanawake kwanza kuingia katika sekta ya kilimo, lakini kwenye kunufaika kuja na kilimo cha kibiashara zaidi badala ya kile kilimo ambacho tulikizoea. Kwenye mkakati wetu tunasisitiza sana kwamba vijana na wananchi kwa ujumla walime kilimo kile cha kibiashara. Lakini jingine ambalo tumejipanga ni kushirikiana na taasisi za kifedha kwenye upatikanaji wa mikopo nafuu ambayo itawawezesha vijana na wanawake kwenda kujiengeji katika sekta ya kilimo, jambo ambalo tumeshalifanya kupitia Benki ya Kilimo Tanzania, Benki ya Maendeleo ya Kilimo, wanufaika tayari wameshaanza kuonekana. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba wanawake na vijana, na tumetumia kauli mbiu hii, vijana na wanawake ni chachu ya maendeleo, kwa sababu ndio mkakati wetu unakoelekea, kuhamasisha vijana na wanawake kwenye kujikita zaidi kwenye uzalishaji. Kwenye suala la vijana ni hivyo pamoja na wanawake. Lakini kuna mwaka jana walikuwa washiriki wangapi? Mwaka jana tulikuwa na washiriki 280, mwaka huu tuna washiriki 340. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ukiongezeka siku hadi siku, na mpaka sasa tunafika hapa kwenye 340, bado maombi yanamiminika, lakini kwa sababu ya eneo letu na kwa sababu ya matayarisho yetu watu wamekosa nafasi, na nafasi ikipatikana tunaendelea kuwa engage mmoja mmoja. Kwa hiyo 340 tunaozungumza leo wanaweza wakaongezeka. Kuna utofauti wa maonesho ya mwaka jana na mwaka huu. Kwanza, tofauti kubwa ni kwamba mara hii hatuendi tu kuonesha kwamba tulikuwa na utaratibu mabanda haya yote, kuna mtu analeta vyombo, mwingine analeta baskeli, mwingine toys za kuchezea. Mara hii tunakwenda kuonesha kwa vitendo. Kwanza tunakwenda kuonesha historia, wapi tulipoanzia, wapi tulipofikia. Tutakuwa na vipindi maalum vya mafunzo ya wakulima na wafugaji kwa vitendo kabisa, kuona kwamba kuku unaanza naye wapi mpaka anafika stage gani anakwenda kutaga. Lakini pia bustani ya mboga mboga au mboga mboga unaanza wapi mpaka unafika katika level. Kwa hiyo maonesho yetu sasa yanakwenda kitaaluma zaidi badala ya kuonesha kile ambacho tuna wajasiriamali tu wanakuja wanakaa na vitu vyao. Kwa hiyo tutakuwa na fursa nyingi za kujifunza, lakini tutatoa airtime kwa taasisi mbalimbali kuonesha namna gani wanakwenda kushirikiana na wizara hasa katika kujenga kauli mbiu yetu kwenye vijana na wanawake, mabenki na taasisi za kifedha na taasisi nyingine za kilimo, namna gani zitashirikiana na wakulima hasa vijana na wanawake kwenye kuwafundisha na kuwaambia. Tutatumia fursa hiyo pia kuonesha tija zilizopatikana kwa wale wanawake na wale vijana ambao walianza from zero to walipo sasa hivi. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kubwa kwa wale ambao hawajaanza kujiengage katika hili. Na nichukue fursa hii kuambieni kwamba katika ziara tulifanya ya mawaziri tayari watu wameshaanza kuitikia wito, mawaziri wenyewe. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba katika Nane Nane hii tutapata wadau wengine wengi ambao wataingia katika sekta ya kilimo kwa ujumla wake, kilimo, mifugo na hata bustani pamoja na spice. Bidhaa tunazoagiza nje kwa kiwango kikubwa ni mchele. Tunaagiza takriban 80% ya mahitaji yetu. Mahitaji ya mchele kwa Zanzibar ni tani takriban 154,000. Lakini 80% ya 154,000 tunaagiza kutoka nje. Tunatumia maonesho haya kwanza kuvutia wawekezaji ambao wanaweza kuwekeza katika sekta ya kilimo cha mpunga na umwagiliaji. Lengo letu ni kupunguza lile ombwe lililopo. Mpango wetu ni kufikia ifikapo mwaka 2030 tuwe tumefikia 50% kwa 50 kwenye uagizaji wa mchele.
Wapo wawekezaji ambao wamejitokeza kutaka kufanya kazi na wizara, nimeshawaalika waje wizarani tuzungumze, ili tuone tunakwenda kupunguza hili gepo lililopo la asilimia 80. Mazao mengine ambayo tulikuwa tukiagiza kwa wingi sana yalikuwa ni mazao ya mboga na matunda. Kwa sasa asilimia 60 tunazalisha sisi wenyewe, na mara nyingine tunafika mpaka asilimia 70. Kwa hiyo eneo lilobaki na asilimia 30 zaidi ya uagizaji. Tunataka tutumie maonesho haya kupunguza pia uagizaji katika eneo hili. Tukimaliza maonesho, angalau tufike asilimia 80 ya uzalishaji, tubaki asilimia 20, na ifikapo 2030 na sisi tuwe ni wasafirishaji badala ya kuwa waagizaji. Uwezo huo upo.